Tunataka haki zetu, tunataka haki zetu.
Kwa majina naitwa Huruma Kibona, ni mwenyekiti wa BAWACHA kata ya Sogea. Tumekuja kwenye ofisi ya Sogea ya kata ya Sogea kwa sababu tumerudisha fomu toka Jumamosi, nakala hatujapewa. Leo ni siku ya nne, tunakuja kwenye ofisi ya kata, wanatuambia tuje tuchukue nakala zetu, tunakuta wamefunga. Sisi kama wanawake pamoja wanachama wote wa kata ya Sogea, tunachotaka kwa tupe fomu zetu nakala ili tuendelee na uchaguzi. Bila kutupa nakala zetu hatuwezi kukubali uchaguzi ufanyike kwenye kata yetu ya Sogea.
Mpaka sasa hivi wamefunga milango, ambao ni maafisa watendaji wameondoka. Kwa masaa haya hawapo. Mimi nadhani ni viburi tu, kwa maana ya kwamba watupime sisi Chadema tukoje. Lakini nataka nizungumze jambo moja, kwamba kama uchaguzi upo jimbo la Tunduma, watuletee nakala zetu kuanzia kesho saa 2 tujue cha kufanya. Lakini kama uchaguzi haupo, watoe taarifa ya kwamba uchaguzi haupo, wote tusiwe na uchaguzi.
Lakini leo tulipokuja yeye akawa hayupo, tukamkuta msimamizi wa uchaguzi katika kata hii akasema ya kwamba fomu watu wote hawajachukua. Akakiri wazi kwamba ni kweli nakala zetu anazo na nakala za wenzetu wa Chama cha Mapinduzi anazo, akatuonyesha ziko mle ndani. Tukasema hapana, nakala za Chama cha Mapinduzi hii tuwafahamu, mko kitu kimoja, hizo ni motion tu peke yake, tupeni nakala, kwa sababu sheria inasema mbele ya jeshi la polisi kifungu cha 10 kifungu kidogo cha 5 kinachotuelekeza tunapoingiza kurejesha fomu, nakala ya pili lazima turejee nayo tunapokuwa tunarudisha fomu.
Kwa hiyo mimi niombe tu kama mwakilishi wa wagombea wenzangu ndani ya kata ya Sogea kwenye mitaa minne, watupe kwanza fomu zetu, watupe nakala zetu, turudishiwe na wa CCM warudishe, tuingie kazini.
Haiwezekani kwamba unaweza kumweka mtendaji au mtumishi wa serikali anayesimamia uchaguzi alafu asijue wajibu wake. Kwa hiyo tunachokiona hapa sisi ni kwamba ni makusudi matupu, hasa wakiamini kwamba uwezo wa CCM kushindana na sisi hawana. Kwa hiyo wanatamani kwamba wapite bila kupingwa, kitu ambacho ni aibu kabisa kwa chama ambacho kimetawala kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa maana ya mkurugenzi anashiriki haya mambo akiwa anajua. Tunajua kabisa kwamba anayafanya kwa makusudi. Kwa sababu pia hapa tunapozungumza kuna mitaa kama mitatu kata ya Chapwa wamepolwa fomu za uchaguzi, na waliopola tunaamini kabisa kwamba ni kushirikiana na wasimamizi wa uchaguzi kwamba tupole fomu zetu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba ni muase tu mkurugenzi ambaye ni msimamizi mkuu wa uchaguzi kwenye jimbo la Tunduma aepukane na haya, yani aepukane kabisa na haya ambayo yanaweza kutupelekea machafuko. Ukiangalia kwa mujibu tu wa utaratibu, ofisi za kata ambazo zinashughulikia swala la uchaguzi hazitakiwi kufungwa siku zote za uchaguzi. Lakini waandishi wa habari mkiangalia mpaka sasa hivi hapa ni saa 9, ofisi zimefungwa na hawapo. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba hebu tuingie tu uwanjani, uchaguzi ufanyike, wa kushinda ashinde. Hatuhitaji kupata viongozi ambao wanasema mbona hatuheshimiki kama walivyokuwa wanaheshimika wengine. Hawawezi kuheshimika kama wachaguliwi. Kwa hiyo wachaguliwe wapigiwe kura, kama wakushinda ashinde basi atangazwe ili tupate viongozi wanaotokana na wananchi. Mchengerwa pia alione hili. Yaani anatakiwa aliangalie kwa macho yote. Yaani pamoja na kufanya figisu zote hizo wameandikisha watu ambao tunaona kabisa ni hewa, wengine mpaka marehemu wameandikishwa kwenye madaftari ya wapiga kura. Wawache tu marehemu nao wapige kura ili wachague watu wanaowataka.